Altars. Altars ndio inapatia mapepo, itakuja kwako hivi. Madhabahu inapatia mapepo nafasi ya kukufinyilia. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kitu kilifanywa na mtu. Amen. Ni kitu mtu alifanya kwa sababu yako.
Amen.
Listen to me. Na unisikize vizuri. Ukifanyiwa na mtu madhabahu, akuinulie madhabahu, aseme hautawahi pita hapa, unless ufanye madhabahu ya kupita hapo, hautawahi pita hapo. Amen.
Amen.
Ukifanyiwa na mtu madhabahu aseme hautawahi pata kazi, up until utajifanyia madhabahu yako ya kupata kazi, hautawahi pata kazi. Madhabahu ina demand mtu afanye kitu. Adamu wa kwanza alikula tunda na dhambi ikaingia. Amen.
Amen.
Alienda kwa mti akaanua tunda hapo juu, akachukua tunda kwa mti juu akala na dhambi ikaingia. Adamu wa pili ambao alikuwa ni Yesu alitafuta mti kama ule ulitolewa tunda, akaanikwa kwa hiyo mti, ile tunda ikarudishwa. Ilikuwa lazima kufanyike kitu. Mtu akikulahani leo na ukose kupangua hiyo madhabahu, hiyo laana itaremain kwako, utakaa miaka hiyo yote, utaondoka hii dunia, itakaa kwa watoto mpaka siku ile kutapatikana mtu wa kuvunja. Ndio huwa naambia watu kuvunja madhabahu ni kitu ya maana sana. Amen.
Amen.
Unaelewa? Lakini vile nimesema, mtu akikuchorea laini hivi na atoe 1000 kwa mganga, aseme hutawahi vuka hii laini, utakaa hapo hapo, utakaa hata miaka 500.
Yes.
Amen. Mpaka siku ile utatoa dhabihu ya kuvunja hiyo. Na hiyo sio issue ya kuombewa, hiyo ni issue ya kufanya kitu.
Amen.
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 Tunaenda pamoja?
Yes.
Mtu akikufunga hivi, aende aweke 5,700 kwa mganga, aseme hii tumbo yako haitawahi beba watoto, na kuambia, na wewe ukose kufanya hiyo madhabahu, kuipangua wewe, si pastor, mimi siruhusiwi kupangua madhabahu yako, wewe ndio ulifanyiwa hiyo. Amen.
Amen.
Ukose kupangua hiyo na kuambia utazunguka makanisa Kenya, uende Nigeria, uende South Africa, uende America, shida ikiwa ile ile.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Inua mikono yako, sema madhabahu ya kipepo ivunjike siku ya leo.
Madhabahu ya kipepo ivunjike siku ya leo.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema Mungu wangu na Baba yangu, nipe nguvu ya kuvunja madhabahu.
Mungu wangu na Baba yangu, nipe nguvu ya kuvunja madhabahu.
Amen.
Amen.